Msemaji wa Shirika la Afya Ulimwenguni WHO, Christian Lindmeier amesema zaidi ya wahudumu wa afya 160 wamekufa wakati wakitimiza wajibu wao huko Gaza, huku Israeli ikidaiwa kupuuzia wito wa usitishwaji wa mapigano. Lindmeier amesema hayo na kutoa pia wito wa kusitishwa vikwazo kwa misaada ya vifaa vya matibabu, akisema baadhi ya madaktari wamekuwa wakiwafanyia watu upasuaji ukiwa ni pamoja na kukatwa viungo bila kutumia ganzi. Aidha, Wizara ya Afya inayodhibitiwa na kundi la Hamas huko Gaza imesema hadi sasa Wapalestina 10,328 wameuawa ambapo 4,237 kati yao wakiwa ni watoto wadogo. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi la Kipalestina UNRWA imesema asilimia 70 ya watu wamehama makazi yao huko Gaza, huku mzozo kati ya Israeli na Hamasi ikitimiza mwezi mmoja na ikidaiwa pia Waisraeli 1,400 waliuawa na wengine zaidi ya 200 wakitekwa nyara.